Sekta ya utalii, moja kati ya sekta zinazohitaji kupewa kipaumbele kulingana na umuhimu wake. Miaka 5 iliyopita, gavana wa Benki Kuu ya Tanzania BOT Profesa Benno Ndulu alinukuliwa na chombo kimoja cha habari akisema kwamba sekta ya utalii ni sekta muhimu mno kutokana na kuliingizia taifa hilo fedha za kigeni zaidi ya dola bilioni 2 za Kimarekani kila mwaka. Kutokana na umuhimu wa sekta hiyo, wadau mbalimbali wanahitajika kujitokeza kufanya uwekezaji katika hifadhi changa ambazo bado zinahitaji uboreshwaji mkubwa, kuanzia miundombinu ya barabara, mahoteli na hata kuviongezea ubora baadhi ya vivutio vyenye uhitaji wa kuboreshwa.
Bado tuna kiu ya kuona kwamba tunapata wawekezaji ambao wanaweza kuwekeza kwenye swala zima la malazi, kwa sababu sasa hivi changamoto tulionayo kama hifadhi, tunapata wageni ndio, lakini wanakuja na kutoka. Sasa kumpata mgeni hilo, yani mgeni kuja na kutoka, sisi kwetu bado sio mafanikio.
Hifadhi ya Mpanga Kipengele ni moja kati ya hifadhi zenye uhitaji huo. Inapatikana kusini magharibi mwa nchi ya Tanzania, ikiwa ndani ya mikoa ya Njombe na Mbeya. Nimetembelea vivutio mbalimbali vilivyomo ndani ya hifadhi ya Mpanga Kipengele. Hakika ni hifadhi iliyojaliwa uzuri wa aina yake. Lakini pamoja na uzuri huu, bado inahitaji uboreshwaji wa miundombinu rafiki kwa watalii wanaotoka nje ya nchi na hata wale watalii wa ndani.
Zoezi letu la kuboresha miundombinu ambalo linaendelea, likishakamilika litaweza kuunganisha hivyo vivutio vyetu vyote. Kwa hivyo mtalii ataweza kutumia siku nyingi zaidi kutalii ndani ya hifadhi ya Mpanga Kipengere.
Moja ya vivutio vya kustaajabisha ndani ya hifadhi ya Mpanga Kipengele ni maporomoko ya maji ya Kimani yanayoonyesha upinde wa mvua wenye rangi mbalimbali, mpangilio mzuri wa miamba, pango la Chifu Mkwawa ambalo linaelezwa kwamba ndiyo yalikuwa maficho yake makuu enzi anapigana vita na Mjerumani, pamoja na maporomoko ya maji ya Nyaugenge. Baadhi ya wadau wameanza kujitokeza kufanya uwekezaji katika hifadhi ya Mpanga Kipengele ili kutangaza utalii ndani na nje ya nchi ya Tanzania.
Tunakusudia kukuza na kutangaza utalii wa kwetu Njombe.
Kila mmoja aone kwamba kumbe ninaweza nikabadilisha mazingira niliyopo na baadaye nikawa na afya njema, au nikawa mimi mwenyewe nimechangia katika pato la nchi yangu au taifa langu.
Ndani ya hifadhi hii ya Mpanga Kipengele utashuhudia maua ya aina mbalimbali, milima, vipepeo wazuri wenye rangi za kupendeza na uwanda wa juu kabisa wa hifadhi unaoonyesha sura halisi ya hifadhi ya Mpanga Kipengele. Dickson Kanyika, Star TV.